Asante. Hatuko mbali sana na profesa, lakini sisi tutatumia mfumo tofauti kidogo na profesa. Sisi tutakuwa tuna mchezo unaitwa Kapuni Kuna Nini, na mchezo utawahusisha masista. Hivyo tutaomba masista 8 kutoka shirika hili wanaojiamini kabisa. DJ,
Masista 8 jamani, wameomba 8. Wamefika wawili, bado 6. Sister simama tu, simama. Watatu, Bado wanne.
bado maswali mawili, bado maswali mawili.
Ngoja nikushauri sasa, au maswali mawili. Tuna masista wapya kabisa, wameweka na zile za milele mwezi wa 8 tu hapo. Nenda pale kwenye meza, wa kushoto na wa kulia, mwisho kabisa, wape hayo maswali.
Sasa katika maswali yetu kila swali lina namba. Kwa hiyo nitaomba mwenye swali namba 1. Mwenye swali namba 1.
Tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2022. Swali linasema hivi: jina na mwaka sita aliyofunga nadhiri mwaka 1972. Jina lake Sista Maria Pudensiana Kibena.
Swali namba 2.
Karama za shirika. Karama za shirika: kulea watoto yatima na kulea wazee wasiojiweza na huduma katika jamii zinazotuzunguka kishirika.
Swali namba 3.
Mwanzilishi wa shirika na mwaka. Mwanzilishi wa shirika letu alikuwa anaitwa Sister Maria Amabilis mwaka 1937.
Swali namba 4.
Sista ni mzaliwa wa mkoa gani? Sista ni mzaliwa wa mkoa wa Morogoro.
Swali namba 5.
Tumsifu Yesu Kristo. Mambo matatu yanayompendeza, yanayowapendeza wengi kutoka kwa mama mkuu wa shirika. Moja, upendo wake kwa watu wote. Pili, kulipenda shirika kufa na kupona. Tatu, unyenyekevu.
Asante sana sista. Swali namba 5. Namba 6, namba 6, swali namba 6.
Kristu Tumaini letu.
Tumaini letu. Kristo.
Swali langu linasema hivi: moja kati ya miradi mikubwa ambayo mama Wake Mama Sista Pudensiana Kibena alianzisha miradi mingi, lakini mradi mkubwa ninaoukumbuka, ukitoka hapa Dar es Salaam ukaenda Morogoro, ukatafuta mahali pa kufanya semina na mahali pa kulaza kichwa chako, basi usihangaike, fika Msamvu, mwambie wa bodaboda au wa daladala au wa bajaji, halafu mwambie nifikishe katika nyumba ya masista inayoitwa Amabilisi Center. Basi pale utapokelewa na masista, utapata faraja kubwa, utalala, utafanya mitihani yako, utafanya mapumziko yako, halafu utakula chakula kizuri, kisha watakusaidia yote utakayoyahitaji. Basi kwa namna hiyo, Mama Sista Pudensiana Kibena tutamkumbuka sana kwa shughuli zake nyingi na zaidi kwa kutujengea Amabilisi Center.
Kwa kuongezea miradi mikubwa, kipindi cha uongozi wake alijenga mashule ambayo moja iko Mikumi ambayo inaitwa Santa Peter Claver, ipo sekondari ambayo ipo shirikani inaitwa Bernardino Sekondari, ipo shule inaitwa ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ipo Mgolole shirikani, na miradi mingine ambapo ni vituo vya afya. Kipo kituo cha afya kinaitwa Mirama Center, eneo la Dakawa. Kipo kituo cha afya Mgolole Health Center. Kipo zahanati ambayo inaitwa Mtakatifu Karoli Lwanga Morogoro Nane Nane. Kipo kituo cha afya Kiloka ambayo eneo la Matombo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumshangilie sita, tumshangilie kwa makofi. Karibu swali namba 7.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Swali linauliza hivi, Sista ameongoza awamu ngapi? Sista ameongoza awamu 3.
Asante sana sista. Karibu swali la mwisho, swali namba 8.
Mungu ni mwema Kila wakati Swali langu linasema hivi, nini cha pekee kwenye shirika hili?
kila wakati. Mungu ni mwema.
Ni upendo unaotufanya tushikamane na Mungu. Asante.
Masista, ninaomba mrudishe maswali yangu kapuni.
Studio, asante. Ngoja kwanza. Masista, mbona mnaondoka jamani haraka sana? Na sio raha tu, kuna hadi namna ya kuongea ukiwa sister. Mmesikia vituo vilivyokuwa vinatajwa pale? Au kimbizi taratibu. Studio, hebu tupe kawimbo kazuri. Chezeni bana, mmekuja mmetupa elimu nzuri. Mcheze sasa na masista hapa kidogo tuwaone. Haya. Twende sasa tuwaone sasa.
Taratibu mfupi sana. Namna hiyo. Kila mmoja pilipili chake. Asante sana studio. Basi wakati tunaendelea, niombe sister anayehusika na keki na champagne vianze kuandaliwa vizuri kabisa, lakini pia ni waombe wale ambao wana burudani ile.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumpongeza sana mama yetu ambaye kutimiza miaka 50 ya utawa sio rahisi. Bila kupoteza muda, mimi nina bahati sana ya kukutana naye mama. Kwa mara ya kwanza nimekutana naye mwaka 2020. Alikuja kwenye jubilei ya miaka 50 ya chuo cha masista wa jamii ya kazi ya Roho Takatifu Lawia Moshi mkoa. Wakati nikiwa mwanafunzi wa chuo kile, na leo tena siku ya pili nimekutana naye, kwa kweli nafurahi sana.
Makofi tafadhali jamani.
Na siku hiyo nimempokea mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya wageni. Basi nilimpokea pale, alileta zawadi. Kwa kweli mama, tulikula sana yale mananasi ulioleta, tukala tukashiba na tukafurahi sana wanafunzi. Kwa hiyo mama, nashukuru sana kukuona tena leo na nashukuru sana kwa kutimiza miaka yako. Mama kweli ana upendo, ana upendo sana. Na mimi nimehitimu masomo kutoka chuo hicho tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu. Mama, nakushukuru sana kukuona tena leo na kwa ukarimu wako pamoja na dada zetu ambao wamefanya jubilei yao ni nadhiri ambayo tayari wamepata. Cha msingi ni kuwaombea sana katika utume wao. Asanteni sana.
Asante sana katekista.
Naomba niongezee basi hapo.
Niliwaambia mimi na historia nzito mpaka uinua mama wangu.
Naomba nimalizie basi, hakumalizia. Sisi tulialikwa kwa sababu tulikuwa wote tuliosoma pale wa kwanza. Kwa hiyo sisi tulikuwa wa kwanza wadogo zetu, tumesoma katekesi kule. Asante sana Kristo.
Tumaini letu. Asante sana mama mkuu. Miaka 50 ni mirefu na ina historia nyingi, lakini basi niwakaribishe vijana wale wa dance kidogo. Karibuni sana. Wakati huo keki na champagne vikiwa tayari, ili tuanze kujongea huko pia.